Kwa muda tulokaa naye sikuamini kabisa kwamba kitatokea hichi kilichotokea. Sikuamini. Nilimwamini kabisa kwamba huyu atakuwa ni binti wa maisha yangu, lakini kilichotokea sicho kile nilichokuwa nakitegemea.
Umejikanyaga kwa mtoto 2000 mzee.
Sijui, inawezekana kama jinsi vijana mnavyosema, inawezekana kweli hilo unalozungumza, sikatai.
Mtoto alikufanya sponsor.
Kwa kweli wanasema nilikuwa mwezeshaji. Na kweli niliwezesha. Nitafanyaje siwezi?
Na ukamwezesha kweli kweli.
Nitafanyaje bwana? Unajua wakati mwingine we mjinga ndo nifanya mimi mapenzi niachukie. We fala ungekuwa na uwezo wala ningeteketea.
Hayo ndio unamwambia.
We mjinga nilivyo sikupendi usinikaribie. We fala ungekuwa na uwezo wala ningeteketea. Kaa mbali nami.
Unamwambia.
Namwambia yani akae kabisa mbali na mimi.
Sogee.
Yani asinisogelee, hata harufu yake sitaki kuisikia. Sasa hayo ndio alinitonyesha mimi, alinitonyesha ndani ya nafsi yangu. Kasema huyu mtoto kaniimba mimi.
Nyimbo kama umeimbiwa wewe.
Kama mimi. Kwa hiyo ndio maana ukaona mimi pale nikaa nimepoteza kabisa na nani yangu kabisa, nikaa sijielewi kabisa, nacheza sijielewi ninachokifanya. Asubuhi kesho yake baada ya siku mbili unajikuta watu wananitumia zile clip. Nikashangaa sana.
Mtaani kwako unazungumzaje kuhusiana na hiyo? Pita mtaani, ndugu, watoto wako, mke wako.
Wengi wao wanazungumza kama unavyonihoji wewe. Kwamba mzee, umeviona vitoto vya 2000 eh? Hivyo ndio vitoto vya 2000. Ingawa